Kuhusiana na mkutano.
E bwana, wananchi tunapenda sana kuwaomba siku ya leo mwendelee kufuatilia kile ambacho kitafanyika katika mkutano mkuu, ikiwa ni moja kati ya siku bora na za kihistoria kwa klabu ya Yanga, ikiwa ni ubingwa wa 30. Na leo nimeongea mapema asubuhi na mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel, amesema tutawaambia maana ya nyota tatu ambazo leo tumeziweka katika utaona kwenye logo yetu ya ubingwa wa 30 tumeweka nyota tatu. Lakini jambo kubwa pia, jana tulikuwa na rais wa Yanga mpaka majira ya saa 7 saa 8 usiku, Engineer Hersi Said, rais wa vilabu barani Afrika, na amesema leo kuna big surprise. Kwa hiyo mwananchi, popote pale ulipo, inawezekana hujapata fursa ya kuja hapa kujumuika nasi kwa sababu za kikatiba au za kiutaratibu ambao umewekwa na club, kwa maana ya kwamba wawakilishi ndio ambao watakuja kwenye mkutano mkuu, lakini wewe unao wajibu wa kufuatilia tukio zima. Najua ni global, lakini pia nitaomba kupitia Yanga TV unaweza kufuatilia live au Azam TV ukapata kujua kile ambacho kitaenda kufanyika leo kupitia Yanga TV. Utaweza kujua kila kitu ambacho kinafanyika leo. Surprise utaiona kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Utapata kile ambacho kitakachojiri. E bwana, kama utamisi surprise za leo, aise, utakuwa umekosa jambo kubwa sana. Sisi mkutano wetu hatusimangani, tunafurahia mafanikio yetu.
Priva, surprise bila shaka wewe friji lako kama la Ally Kamwe, sio kama la Ally Kamwe.
Sasa hivi lagandisha. Sasa hivi lagandisha. Sasa hivi lagandisha kwa sababu siku moja niliwahi kuweka maziwa kwenye friji langu halafu yakaharibika. Sasa nimeenda kurekebisha.
Bwana
Na unajua sasa hivi tunatumia platform zetu katika kuhakikisha kwamba tunaingiza kipato. Sasa miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinatuuzia platform zetu ni pamoja na surprise ya leo ambayo president amesema vijana wangu wa media itawafurahisha.
Maneno ni mengi, Aziz Ki amesaini hajasaini, surprise hiyo inamuhusu
Kila kitu kitajulikana, Azizi amesaini hajasaini. Alafu unajua mimi nakuwa nashangaa sana story inakuwa ni moja, wakati kuna wachezaji wengi ambao pengine mngetamani kujua pia wamesaini hawajasaini.
Aziz Ki mchezaji mkubwa mkubwa sana Aziz Ki.
Wengi sana. Kwa sababu ni kwa sababu tumeamua kutengeneza tu trend, lakini wachezaji wengi pia tutakwenda kutangaza ni kipi ambacho tumeafikiana. Lakini rais alitangaza akasema hakuna tutakayempoteza ambaye tunamhitaji, hayupo.
Wananchi wakae na mrija wa juisi leo
Ikiwezekana na popcorn pembeni kidogo.
kama Netflix fulani,
Leo ni movie, bonge moja la drama, bonge moja la series.
Oscar winning series.
Bwana, leo tunakaribisha sana, lakini ili uweze kupata hii fursa ya kuja katika matukio makubwa kama haya ni wewe kujisajili kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga na kulipa ada yako ili katika tawi lako uweze kuchaguliwa. Lakini pia ukiwa kiongozi wa klabu ili uweze kupata ithibati ya kuja hapa lazima ufike wanachama 100. Sasa matukio makubwa kama haya ili uweze kujumuika nasi lazima pia wewe uwe sehemu ya timu. Sasa kwa sehemu ya timu ni kulipa ada yako ya wanachama, lakini pia inawezekana wewe sio mtu ambaye unapenda sana ya mambo, lakini hizi kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga kuna fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzipata. Kwa hiyo ninawasihi na kuwaomba sana mashabiki wa klabu ya Yanga, usikae tukijua tunasema Aziz Ki asaini asisaini, wakati wewe hata ada ya wanachama hujalipa. Wewe jisajili kwanza kabla ya kumfikiria Aziz Ki, alafu ndo baada uje utuulize nani, mbona hajasaini fulani, hajasaini. Lakini sasa umekaa tukijiona kwa rafiki yangu unaanza kulalamika.
Kuwa mwanachama wa Yanga kuna faida kubwa sana. Priva, wakumbushe wananchi.
Faida ya kwanza ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga, cha kwanza kabisa ni loyalty, kwa maana ya kwamba wewe ni mmoja wetu, kwa sababu football ni sehemu ya kukupa wewe raha, furaha, starehe. Unashangilia, unapata amani, ile raha mastarehe. Siamini kama kuna mtu anaweza kaenda bar akachukua bia akaondoka silipii, au akachukua juice akaondoka silipii. Kwa starehe lazima uigharamikie. Kama unataka kupata mafanikio, furaha kutoka kwa Aziz Ki, kutoka kwa Mudathiri, lazima uigharamikie. Kwa hiyo loyalty ndo the first things kama shabiki wa club, kwamba wewe ni sehemu ya watu ambao wanachangia maendeleo ya club. Lakini tumeweka fursa mbalimbali kupitia mabenki, kuna fursa unazopata kupitia kadi ya wanachama. Kwa mfano hizi hapa unaona CRDB, kule kuna NBC ambao wamefika hapa kwa lengo la kukusaidia wewe. Hii Visa kadi ya CRDB ambayo ni kadi ya wanachama, kwa mfano hii ndio nayo mimi hapa hivi sasa, unaweza kuitumia popote. Unaiona, unaweza kuitumia popote barani Afrika, Ulaya, ukienda unaweza kuitumia. Lakini kuweka na nyingine hapo.
Mwingi sana.
Kwa hiyo kimsingi ni kila mwanachama kujua kwamba kuna fursa mbalimbali anazozipata. Lakini tumeweka discount za Aga Khan. Ukiwa na kadi ya wanachama ukifika pale unapata hiyo discount. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kupata kupitia membership. Lakini GSM wametoa discounts kwenye maduka, ukienda ukiwa na kadi ya wanachama klabu ya Yanga kuna discount unaipata ukinunua bidhaa za klabu ya Yanga. Kwa hiyo fursa ni nyingi, lakini ya kwanza kabisa ni loyalty kwa klabu yako.
Priva, una majukumu mengi sana leo, tusikuweke sana.
Asante.
Zungumza kama muhusika wa timu kubwa na kongwe ambayo itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Yanga bingwa.
Shukrani sana.
Hadi katika klabu bingwa, hiyo shughuli nzito.
Msimu ujao wanasema itakuwa kuna balaa kubwa kwa sababu Mo ameishika timu mwenyewe.
Hata kama kashika Mo alikuwa yupo. Alikuwa yupo Mo. Mo yupo.
Alikuwa mbali na timu wanasema.
Hayupo mbali na timu, yuko nyeti na timu. Yes, ndio alikuwa anasajili. Alikuwa anasajili na alikuwa anasajili nje mpira. Alikuwa anasajili Mo. Kama hivyo wanavyosema, basi ninashukuru, itakuwa vizuri. Tutaonana ndani ya picha.
Mkutano uwanjani.
Mbele pale ndani ya picha uwanjani.
Ikwiriri umeenda?
Usiniambie kitu uwanjani.
Eh?